Nipende tu kuambia kwamba lengo letu ni kuvuka matarajio, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunapelekea utalii wetu kuhakikisha unakuwa zaidi na kuhakikisha kwamba watalii wetu wanapokuja nchini, kwa wale ambao wanatoka nje, basi waweze kupata experience nzuri na wapate kumbukumbu ambayo itawafanya wasije mara moja, waendelee kutembelea nchi yetu zaidi na zaidi. Lakini pia na Watanzania wenyewe nao wasiwe watazamaji katika vivutio vyao, na wenyewe pia waweze kupata nafasi nzuri zaidi ya kuweza kutembelea na kuweza kuburudika na kuweza kuongeza idadi ya watalii wetu. Mwisho kabisa, nipende tu kuhakikishia kwamba tutaendelea kuitangaza nchi yetu kimataifa. Tutaendelea pia kuboresha miundombinu katika maeneo yenye vivutio kama ambavyo tumemsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na barabara na mambo mengine. Tutaendelea kuboresha huduma katika mnyororo wa thamani wa shughuli nzima ya utalii. Tutaendelea kuona ni kwa namna gani tunakuja na vivutio maalum katika uwekezaji kwenye sekta ya utalii, lakini kuendelea kuhamasisha zaidi uwekezaji katika sekta yetu kama ambavyo tunafanya leo hii, kuona ni kwa namna gani itaendelea kuchangia katika pato la taifa na kuongeza mchango wake. Lakini la mwisho pia mkuu wa mkoa ameligusia swala zima la utalii wa mikutano. Ukiangalia bado hata katika hiyo occupancy rate ni lazima tuendelee kuboresha zaidi kuvutia mikutano nchini, na tunashukuru tayari tuna ukumbi tarajiwa wa MKICC ambao tunaendelea kushirikiana kwa karibu zaidi na Wizara ya Mambo ya Nje kupitia EICC kuhakikisha kwamba ukumbi huu wa kisasa kabisa, state of the art facility, unajengwa na kukamilika mapema. Tuna interest nayo kubwa sana na tunaamini utakuwa kichocheo kikubwa sana. Lakini sio ili mradi ukumbi tu, kuhakikisha pia hata watakaouendesha ikiwezekana basi iwe ni hoteli yenye uzoefu. Mfano ukiangalia wenzetu wa nchi ya jirani wanatumia Radisson Blu na kwingineko. Sisemi kwamba na sisi tutatumia hiyo, lakini ni lazima tuhakikishe kwamba iko end to end katika facilities. Lakini pia tunaamini itakapokuwa na wageni wengi zaidi kwenye mikutano, basi hata kwa hapa yenyewe Arusha itaweza kuwachochea sana waweze kubaki hapa nchini.